Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha mfano mzuri hapa. Abu Huraira radhiyallahu anhu atueleza tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qafala min ghazwati Khaybar, hina qafala ay rajaa mutawajjihan ila almadina, alipokuwa yuarudi kutoka safari yake ya Khaybar, arejea zake wapi? Madina. Min ghazwati Khaybar, وكانت غزوة خيبر في المحرم سنة 7 من الهجرة, katika mwezi wa Muharram mwaka wa 7 Hijria ndio vita vya Khaybar vilipiganwa. Wakanat baina almuslimina walyahud, na vita hivi vilikuwa baina Waislamu na Mayahudi. Mayahudi ni maadui wa Waislamu tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Lakini kutokea hii hali tunayoiona leo ya udhaifu, mpaka Waislamu wakawa wauawa kama wanavyouawa kondoo na mbuzi, kama si chochote, yani waua tu, wala hakuna kitu mweza kufanya. Ulimwengu mzima watizama watu wauawa dhulman wa udwanan, kwa dhulma. Sote leo tushuhudia hilo jambo. Ibada bimaana alkalima, yani mfano mji kama Mombasa kusibaki hata mtu mmoja, nyumba zote ziangushiwe mabomu, hakuna mtu abakia. Mweza kuambiwa idadi 50,000, lakini kumbe ni 200,000. Kuna wale ambao hawajaonekana wamezama chini ya majumba, Allah ndiye anayejua peke yake idadi yao. Lakini tumekuwa umma dhaifu sana kwa sababu ya madhambi yetu. Na dawa yake, wallahi dawa yake sahali sana. Dawa yake ili jambo sahali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, sallata Allahu alaikum dhullan, mkiwa na zile sifa zile alizozitaja katika hadithi, tabayatum bil'ina wa akhadtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad fi sabil, sallata Allahu alaikum dhullan, Allah ametusalitishia sisi udhalilifu, la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Dawa ni hii, watu waregee katika dini yao, watu warudi katika dini yao. Sasa la kushangaza katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, wale wanaowalingania watu katika kurudi katika dini yao ndio maadui wakubwa wanaonekana. Yani lau kama Waislamu wangekubali kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi al-Irbad, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, arhamukallah, a'addu 'alayha bin nawajid. Hatuwezi kutoka kwenye udhalilifu mpaka turudi katika haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Lakini leo katika mujtamaa wale watu wanaowaondoa watu katika hili jambo ndio wanaoshangiliwa na hawamchi Allah, hawaangalii ile hali ya umma na uchungu hauwapati katika nyoyo zao, ni madayuth, hawajali watu wauawa huku wafanywa hivyo, hawajali wao. Na umma maskini wao waona hawa ndio wanaotuongoza, wanaotupeleka kwenye kheri, na wale wanaowalingania katika haki ndio maadui, wanaowalingania wao katika izza yao, katika kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya salafu salih, au ndio onekana maadui, wakati wao ndio wanaowalingania wao katika kuwarejeshea ile izza waliokuwa nayo. Sasa tutaendelea hivi hivi mpaka tukubali kurudi kwa Allah. Tukikubali kurudi kwa Allah, Allah ataturejeshea ile izza tuliyokuwa nayo. Pigwa na Mayahudi bwana, salala katika watu wote, basi Myahudi yule aliyezungumzwa katika Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayat, yani mijitu inayopenda kuishi kweli kweli, mioga, ikhwanul qiradata wal khanazir, hawa ambao ndugu zao wamegeuzwa nguruwe na Na matumbiri hawa. Lini lini ilitokea katika yani ghazwa ukasikia kweti Mayahudi wamewashinda Waislamu? Lini hiyo ilitokea lini? Lakini sasa tunaona. Alafu sasa ukija upande mwingine sasa wa hawa ndugu zetu hao mahizbi hao, mtihani sana. Wewe adui wamwona yule pale, adui yule, wajua wazi mimi simwezi kwa silaha alizokuwa nazo, kwa mali aliyokuwa nayo, siwezi mimi. Kisha wenda wamchokora. Wamchokora kazi gani? Hakuna kufichana tu, wajua usizungumze Hamas, Hamas esh Hamas, wale wajukuu wa Khomeini tu. Na si ajabu ili jambo limepangwa vizuri na Mayahudi na Rafidha, na wao wakatumiwa chambo wakatiwa katika, kisha walipomaliza kutumiwa anza kuuawa mmoja mmoja. Hebu niwaulize swali, mwaonaje yule mkubwa wa Hamas angeuawa Saudia, dunia leo ingekatika hapa? Lakini Irani hii hii moja ndio inaochafua Yaman, Ahlusunna wauawa Yaman. Hii hii moja ndio inaochafua Iraq, watu wauawa Ahlusunna Iraq. Hii hii Irani moja imeua Suria, watu mpaka leo wauawa Ahlusunna, wauawa kama kuku. Hii hii Irani moja, hii moja tu. Kisha kuna watu wanaojinasibisha na sunna wazungumza wakwambia Irani ndio itakomboa Palestina ile, mpaka baada ya kuua wa kiongozi wao wale Hamas ndani ya Iran, na bado kuna watu wasema hawa watakomboa. Mimi ndo nawaambia huwa kwani Dajjal ana kazi gani akija watu kama hawa? Sahani tu yawabeba. Mshaona wapumbavu kama hao? Hey, mambo mengine saa nyingine waketi chini wajiuliza, hawa ndugu zetu wana akili kweli? Yani ile shari bado shari gani ambayo wataka Irani dhihirishe, Rafidha wadhihirishe zaidi ya hiyo walionyesha? Na mpaka leo nchi za Kiislamu yadhuquna alwail min arrafidha, na hakuna shida yoyote inayowapata nchi za Kiislamu isipokuwa nyuma yake Rafidha. Sheikhul Islam ana maneno mazuri sana azungumza, hakuna fitna inayopata Waislamu illa waraa dhalika rafidha, utawapata Rafidha wako nyuma yao, Mashia. Na Mashia katika vita vyote walivyosimama Waislamu dhidi ya Yahudi wa Nasara, wao wako pamoja na Yahudi wa Nasara katika tarikh. Mwatufundisha leo tarikh. La haula wala quwwata illa billah, sallallahu alaihi wassalam. Siko huko mimi, nilikuwa nazungumzia Ghazwat Khaybar na namna Allah alivyowadhalilisha Mayahudi chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika tarehe hizi ndio habari. Lakini subhanallah, leo haya ndio tunayoshuhudia leo. Tuona ndugu zetu wauawa na hakuna kitu waweza kufanya, hakuna chochote waweza kufanya. Nyi mnkaa tu mkiambiwa Saudia, Saudia watu wabaya bana, wewe Saudia watu wabaya, hao wankufanya nini? Hebu niambie wamfanya nini? Hao wazuri Mashia au Irani wamfanya nini? Mpaka huyo kiongozi alikuwa akijipendekeza pendekeza kwao pia wanammalizia huko kwao ndani ya Tehran, ndani ya capital city. Mfikiria mambo yatokea tu hivi hivi ghafla, mambo yapangwa bana. Kisha jamaa hatari kweli, wakuu alafu wao kuswalia Allahu Akbar, swala yenyewe sahihi ya mshia. Yani wao wakuua, kisha wakishakuua wakishakumaliza waje kwenye jeneza yako walia, hii anauawa, kumbe alikuua yeye. Kisha aje kwenye jeneza yako yokuswalia, tena yokuswalia. Inna lillahi rajiun. Mghaffal, wallahi anayedhania kuwa mshia tamnusuru mghaffal. Yani hata sijui nimueleze upumbavu wake umfikia kiasi gani. Hadhidh, yani umefikia duni duni kabisa, ule ujinga wa kupita mipaka. Mambo yatia uchungu sana wallahi, lakini utafanya nini? Na hawa ndio waliokuwa waongoza umma, eti waambia watu twendeni hivi tufanyeni hivi. Na wale wanaowalingania watu katika haki na sunna leo ndio maadui wakubwa. Angalieni mujtamaa wetu, nani adui kwao? Nani anayenyoshewa vidole na kutukanwa kila aina matusi, mbali na masalafi ambao walingania watu katika kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa fahamu ya salafu salih, ile izza yao irudi tena. Lakini wapi bwana? Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakinaka tanfukhu fi ramadi. Wewe puliza kwenye jivu kutawaka moto, watu watafikiria mpaka poda, ufinika hivi jivu, jivu litakurukia usoni tu upate chochote. Basi ndio wengi katika watu tuko namna hiyo leo.